Mimi naamini hakuna mwana Simba anayeweza kuungana na swala hilo. Sisi kama wana Simba wote kwa pamoja, lengo letu ni kuona Simba yetu inafika mbele zaidi ya hapa, na tunaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunapata Simba yenye mafanikio zaidi ya hii ya leo, na ndio maana tunatembea na slogan yetu ya Simba nguvu moja. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tuwatoe hofu viongozi wetu, wakae wakijua sisi mashabiki ndio mabosi wao, na sisi mashabiki ndio wenye Simba yetu, na sisi mashabiki hatuyumbishwi. Sisi mashabiki tuko pamoja na wao kuhakikisha kwamba wao wafanye kazi zao kwa ufanisi, wasiyumbishwe na maneno ya mtu yoyote. Sisi mashabiki hawa wanaongea labda wanatuambia sisi, lakini na sisi hatuwaelewi chochote. Sisi tunachokielewa kwamba tuko pamoja na viongozi wetu na tunawaomba wapige kazi, waendelee kutuletea watu wazuri, wachezaji wenye viwango vikubwa. Simba Day tunawahakikishia kabisa sisi mashabiki ndio tunaojaza uwanja na tunajaza uwanja kwamba kwa utendaji mzuri wa klabu yetu. Kwa hiyo mimi naamini kwamba viongozi wetu tuwaambie kwamba Simba Day ya mwaka huu hatutowaangusha, tutajaza uwanja maradufu ya tunavyojazaga. Kwa hiyo mimi nawaambia tu waendelee kutuletea wachezaji, waendelee kufanya kazi zao kwa ufanisi. Sisi mashabiki tuko nyuma yao, sisi mashabiki hatuyumbishwi. Sisi tupo pamoja na uongozi wetu wa Simba. Kwa mtu yeyote aliyokuwa ndani ya Simba, sisi tuko pamoja naye. Endapo atakaa kushoto na kuizungumzia vibaya Simba, hatutofungamana naye. Sisi tuko pamoja na Simba.
Tumepata vikombe viwili vikubwa kabisa kwenye nchi yetu.
Lazima tushukuru
Tumefika robo finali Champions League. Sisi haturiziki na mafanikio. Binadamu yoyote makini huwa hariziki na alipofika anataka kwenda mbali zaidi.
zaidi
Sasa lazima kuwe na mikakati, mipango ya kufika huko tunakotaka kwenda. Na pia mnasahau tu kwamba tuna kawaida ya Simba kila baada ya msimu huwa tunafanya sherehe zetu za ubingwa tukiupata ubingwa. Kwa hiyo mojawapo pia ya kukutana sisi hapa ni pamoja na kuandaa mazingira. Tunafanya ubingwa, tunafanya sherehe zetu za ubingwa wapi, ukumbi gani? Kwa hiyo hapa mnapotuona hapa ni viongozi wa matawi tofauti na groups tofauti. Kwa hiyo baada ya nyie kuondoka bado tutakaa kupanga mikakati yetu. Tunafanya kila msimu na sio kwamba ni msimu huu tu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tukaona kwa sababu Simba imekuwa kubwa na inajulikana dunia nzima, sio vibaya sasa pia tukaongea na waandishi wa habari. Hatuna jambo lingine nyuma ya pazia, ndugu yangu.
na mafanikio yake kama wanachama. Sijui huko kalikwenda kakarudi huko nyuma, sisi hatujui. Sisi tumekuja kuwaiteni kwamba tuko ndani ya Simba Sports, tunaendelea kuisapoti Simba yetu.